Tumepata bahati na heshima ya kuwa na mbunge ambaye ni waziri wa fedha kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hili sio jambo jepesi, sio jambo dogo. Upo msemo unasema nabii hakubaliki kwao, lakini nawahakikishieni, mnyonge usimnyonge, ila haki yake mpatie. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, daktari, anafanya kazi kubwa. Kwanza tuna kiongozi ambaye ana misingi mikubwa na mizuri ya chama chake, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2001 alichaguliwa na watu wa wilaya ya Iramba kuwa mjumbe wa vijana wa wilaya. Vijana wote wa wilaya ambao ni wana CCM walimchagua, wakampa nafasi, waliona ana uwezo mkubwa na anafaa. Mwaka 2001. Mwaka 2008 alichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, MNEC. Mwaka 2008 kafanya kazi kubwa kwenye chama na baadaye akafanya mambo muhimu. Moja, akachaguliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, nafasi ya juu kabisa kabisa baada ya katibu mkuu wa chama. Yeye ndo alikuwa msaidizi wa katibu mkuu wa chama, naibu katibu mkuu. Lakini vile vile alikuwa mchumi wa Chama cha Mapinduzi, mtunza fedha, anakijua chungu kikoje cha Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa na sote tunafahamu ndo chama kikubwa hapa nchini, chama dola. Lakini pamoja na hayo, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kabla ya kuja jimboni kugombea ubunge alifanya kazi kwenye Benki Kuu ya Tanzania BOT kama mchumi wa daraja la kwanza. Fanya kazi nzuri, kazi kubwa iliyotukuka, na yeye bahati nzuri katika historia ni mchumi mbobezi kweli kweli, mchumi mbobezi kweli kweli katika nchi hii ya Tanzania. Yaani ukiwatafuta wachumi wachache, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ni mmoja wapo. Akiwa amesoma uchumi degree yake ya kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akiwa amesoma uchumi degree yake ya pili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini akafanya PhD kwa maana ya daktari katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya uchumi vile vile. Huyu ni mwanauchumi mbobezi sana. Lakini baada ya yote hayo, fanya kazi BOT, akaona hapana. Dr. Mwigulu akaona awatumikie wananchi wa jimbo la Iramba kuwa mwakilishi wao kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaja kuwaomba kura, akapita kwenye maeneo mbalimbali, lakini mkampa kura, akawa mbunge wa jimbo la Iramba. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikamuona kupitia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, akateuliwa kuwa naibu waziri wa fedha na mipango. Akahudumu nafasi hiyo. Mwaka 2015 ukafanyika uchaguzi, akapata fursa ya kuwa sehemu ya timu ya watu 30 ambao walikuwa wanafanya kampeni za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha Dr. Magufuli anashika nafasi ya urais. Akafanya vizuri nafasi hiyo, akafanya vizuri kampeni zake, na baada ya uchaguzi alishinda kuwa mbunge wa jimbo la Iramba tena mwaka 2015. Dr. John Pombe Magufuli, rais wa serikali ya awamu ya tano, akamteua kuwa waziri wa kilimo. Baada ya muda mfupi akamteua kuwa waziri wa mambo ya ndani. Kote huku amefanya kazi na kuacha alama. Lakini vile vile akaonelea baadaye Dr. John Pombe Magufuli amteue ahudumu kama waziri wa katiba na sheria, nafasi ambayo mimi nilianza kuwa msaidizi wake akiwa waziri wa katiba na sheria. Tukafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Akabadilisha kabisa, akasema sheria hizi zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza na sisi Tanzania tunazungumza lugha ya Kiswahili. Akasema hapana, watu wakienda mahakamani wahukumiwe kwa Kiswahili. Utekelezaji wake ukaendelea, na sasa mchakato na utekelezaji wa taratibu hizo zote unaendelea. Lakini baada ya hayo yote, mama akasema hapana, huyu mtu ana uwezo mkubwa na kwa sababu ni mchumi, hebu tumpe nafasi kubwa na muhimu zaidi. Akampa chungu cha taifa letu la Tanzania awe msimamizi mkuu kama waziri wa fedha na mipango, ambapo baadaye akaivunja ile wizara, akaweka wizara mbili, kukawa na wizara ya fedha, lakini kukawa na wizara ya mipango, ambapo wizara ya fedha ikaongozwa na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, Na Wizara ya Mipango ikaongozwa na Profesa Kitila Mkumbo. Wote hawa ni Wanyiramba kutoka wilaya yetu ya Iramba. Kwa hiyo ndugu zangu, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba tuendelee kumpa ushirikiano kwa kazi kubwa anayoifanya. Hamtamuona mara nyingi jimboni, lakini hawa madiwani watafanya kazi kubwa ya kumwakilisha yeye. Lakini vile vile hawa vijana ambao wamefanya taarifa ya habari wakishamaliza darasa la saba watajiunga na kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, si ndio bwana? Na bila shaka watafaulu kwa sababu nimeona wote wana akili sana. Sasa wakishafaulu wakaenda kidato cha nne, kuanzia pale kidato cha nne, kama watakuwa watapenda kusoma mambo ya habari, uandishi wa habari, certificate labda diploma, au kama wataendelea kidato cha tano na cha sita na baadaye wakaenda kusoma labda degree na kadhalika, wakisoma uandishi wa habari, gharama hizo za kuwasomesha zitakuwa za kwangu, mimi nitazisimamia hilo. Lakini WazoHuru pia tutajitahidi tuweke nafasi ili tuone kama watakuwa kwenye hiyo taaluma, basi tuwaajiri. Hakuna namna. Lakini vile vile ndugu zangu, imezungumzwa hapa changamoto ya madawati 28. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Diwani, amesema atatupatia madawati 5. Lakini sasa na mimi basi walau nitawachangia madawati yote tu haya 28. Sasa nifanyeje?
Makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi wanafunzi.
Madawati yote 28 nitawapa, alafu tunaongeza na ya diwani kwa sababu madawati si wakati mwingine anavunjika anaharibika bana. Tunaongeza na ya diwani. Lakini na madawati mengine mawili mawili hivi, kwa sababu huyu bwana David Mtengile huyu kijana mdogo wangu, mawili anamtosha, basi atutengenezee matatu. Kwa hiyo tumepata madawati 36 leo, tumeyapata leo. Zimetajwa changamoto za vifaa vya michezo. Najua umuhimu wa michezo. Basi nitawapa jezi watoto hao wanaocheza football, vijana wa kiume, nitawapa jezi jozi mbili. Lakini walau basi na netball tutawapa na wenyewe jezi jozi mbili. Basi kwa wa football tutawapa pia na mipira miwili. Lakini na hawa wa netball tutawapa mipira miwili kwa kuanzia. Lakini ndugu zangu, kwa sababu walimu wanafanya kazi kubwa kwa kweli, kubwa sana, tukiwapa motisha, hatuwezi kuwapa kitu kikubwa, lakini tukiwapa tu motisha kwa shule, kama utaniruhusu, wape motisha tu hawa walimu wako pamoja na wewe, walau basi 300,000 iwatie moyo kwenye kazi zenu. Lakini bila shaka wako walimu wawili ambao wanajitolea. Walimu wanaojitolea, unajua lugha ya kujitolea ni kufanya kazi bila kuajiriwa. Ndo maana ya kujitolea. Yaani kwa mfano wewe mzazi utoke nyumbani huo unakuja unafundisha hawa watoto, alafu unarudi nyumbani kwako hatukupi chochote. Ila tu wazazi wakiona kuna umuhimu wanachanga changa kidogo, basi mwisho wa mwezi walau wapate chochote kitu, lakini sio kile cha ujira kwa maana ya kuwa wameajiriwa. Basi na wao walau tuwatie moyo. Tie moyo ndugu yangu. 100,000, 50,000 mmoja, 50,000 mmoja. Bila shaka darasa hili silina vipanga, silina watu watafaulu vizuri. Bila shaka kuna watu watafaulu masomo yote kwa daraja A. Sasa atakayefaulu masomo yote kwa daraja A, masomo yote akapata A, mimi nitamsomesha. WazoHuru oye!